Sasa hivi hatuwezi kusema kama ni good or bad, lakini nilidhani kwamba Saido Ntibazonkiza ameshashinda kandarasi mpya kwa performance yake ambayo ameipiga msimu huu. Taarifa inaeleza ameitumikia klabu kwa miaka miwili, lakini sidhani kama amecheza kwa miaka miwili. Mara ya kwanza Saido anakuja alicheza nusu msimu, si ndio?
Mm.
Yeah, alicheza nusu msimu ule ulioisha.
Afu akaumia.
Aliingia mwezi wa ngapi?
Aliingia dirisha dogo.
Mwezi wa 12 ndio akaingia.
Yes, dirisha dogo aliingia. Kwa akamalizia msimu na ndo moja kati ya wachezaji waliokuja kuamsha na kupeleka Yanga tu kwenye levels zingine. Saido ndo alikuwa key player wa msimu uliopita kwa Yanga, na bahati mbaya sana msimu huu akawa ameanza kidogo akiwa out of favor kutoka kwa Yacouba Songne ambaye ndo alikuwa top scorer wao last season.
Yeah.
Kuna kitu ambacho unapaswa kukiangalia kwa umakini hapa. Moja kati ya wachezaji ambao walikuwa ni wachezaji tegemeo kwa Yanga msimu uliopita, Saido Ntibazonkiza anakuwa ni moja kati ya victim wengine ambao wanaondoshwa klabuni. Saido, kabla ya Saido nyuma yake kulikuwa na Mukoko Tonombe, naye ameondoka.
Yeah.
Kabla ya wakati huo mtu ambaye naye alikuwa ni regular msimu uliopita, sasa hivi si regular tena, japo bado yupo, Zawadi Mauya.
Yes.
Umeelewa? Alafu kuna mwingine ambaye naye anasubiri hatima yake, msimu kisha utakuwa umemalizika, Yacouba Songne. Kwa hiyo kuna transformation ambayo inaendelea ndani ya club taratibu taratibu, sijui kama watu wanaifuatilia na kugundua, lakini mimi kwa mtazamo wangu nilihisi Saido Ntibazonkiza alishajishindia mkataba mpya kutokana na performance yake ya msimu huu. So sikuelewa, huenda ikawa kuna changamoto zingine nje ya uwanja, na kuna nyakati nilikuwa najaribu kudadisi kujua juu ya hilo, nikaambiwa Saido ni mchezaji mzuri kwenye dakika 90 za uwanjani, alafu ana issues zake zingine nje ya uwanja ambazo sometimes zinaweza ikawa too hot to handle. Unajua kama club na muda mwingine unaweza ukaielewa kwa sababu wao ndo wanadili na mchezaji most of the times. Mashabiki na watu wengine wanaangalia wanamuona mchezaji kwa dakika 90 tu. Dakika 90 pale zikiisha wao wamemaliza shughuli yao, lakini the club ndio inadili na mchezaji in and out. Kwa hiyo kulikuwa na hiyo changamoto. Sasa nilivyokuja kuona hili lililotokea baada ya mechi ya pale mwanzo akijiandaa kwenda kucheza mechi ya nusu finali, then I thought oh.
Yes.
Kwa hiyo ile angalizo ambalo walikuwa wamepewa huenda ikawa hapa ndo final yake kama imefikia hapa, and that is why nilikuwa namsikitikia zaidi ya Mbundo kuliko Saido, kwa sababu nilikuwa najua destination ya Saido inaweza ikawa vipi. Na of course ukiangalia Saido ni kama mtu ambaye alikuwa anaelewa destination yake inaenda kuisha vipi. So ni kama mtu ambaye alikuwa yuko tayari na chochote kile ambacho kwa
Ni wazi Young Africans haijaachana vizuri, pamoja na kwamba mkataba wake ulikuwa unamalizika na ndio umemalizika, kwa sababu haya yanakuja ikiwa ni siku chache tu baada ya tukio la yeye kufurushwa katika kambi ya Young Africans kutokana na swala la tunaweza tukaita ni utovu wa nidhamu, kwa sababu umeondoka kambini bila idhini ya mamlaka ya club.
unajua kuna mimi sitaki kuhusisha kuachana kwao na ile issue ya juzi. Unajua kuna kitu kimoja nitakueleza. Watu wengi hawajapata bahati ya kuonana na kuona kandarasi za wachezaji jinsi zinavyokuwa. Ina vifungu vyake. Moja kati ya kifungu kinasema kwamba mnaandikishana tarehe ya mkataba kumalizika.
Yes.
Sawa sawa. Mkishaandikishana tarehe ya mkataba kumalizika, na mara nyingi inakuwa tarehe 30 Mei mara nyingi. Kwa nini? Kwa sababu asilimia 99 tarehe 30 Mei ligi zinakuwa zimeisha. Kwa msimu umeisha. Mwaka wa soka ni msimu.
Ndio.
Kwa hiyo msimu unapoisha ndio mkataba wako unakuwa umefenyeje?
Umeisha.
Umeisha. Kwa hiyo kwenye kile kipengele ambacho kinakuwa na tarehe 30 labda Mei ndio mkataba unaisha, kina further explanation, kina maelezo ya ziada ambayo yanaeleza kwamba iwapo kama mkataba utaenda yani iwapo kama msimu utaenda zaidi ya tarehe 30 Mei, basi mchezaji atapaswa kuutumikia ule msimu, yani zile nyakati zilizosalia za msimu. So I believe hicho kipengele kipo hata kwenye mkataba Saido, lakini at a time au at a point ambayo amefikia ni kwamba imefikia wakati kila mmoja anahitaji kwenda njia yake. Kwa hiyo Saido alikuwa na uwezo wa kuendelea kuitumikia Yanga kwa msimu mpaka wanamalizika, ila wao wameamua kufikiana tamati hapa hapa kwamba tutumie tarehe hii hapa, lakini mbele kuna kile kipengele ambacho kinaeleza. So hizi zote mkule ni luxury ambazo zinatokana na kwamba una 99% ya kutoa taji. Importance ya Saido ndani ya kikosi cha Yanga msimu huu iko wazi, lakini wanaona asilimia 99 kazi imeshatamatika. With or without Saido tunaweza tukaimalizia hii kazi, and that is why ameamua kuishi hapa.
Under 20 natamani sana uanze kwa kuligusia hili la SAIDO, lakini sio vibaya tukawaelekeza watu kwamba wanayo nafasi ya kufanya ubashiri wao. Yanga yani kashinda katika haya maamuzi ambayo yamefikiwa hapa.
Yani ameula kivipi? Wote watakuwa wana madhara.
Maana ujue SAIDO hatovaa medali sasa.
Kwa nini asivae?
Eh?
Atavaa.
Anavaa of course, kashacheza mechi za kutosha zinazomwezesha yeye kuvaa medali.
Ya, inabidi apate.
Kwa atakuwa part of the squad ambayo anapaswa kupata medali.
Ana medali yake.
Yes.
Ya. Mimi sioni kama kuna mtu atakayekuwa amefanikiwa, sio Yanga wala SAIDO.
Okay.
Wote watakuwa wanamisiana, kwa sababu kwangu mimi sina wasiwasi na uwezo wa SAIDO. Ni mchezaji ambaye tayari ana experience kubwa, amecheza kwenye vilabu vikubwa barani Ulaya, Nijmegen amecheza kule, Exal Belde kule Uturuki amecheza, Caen Ufaransa amecheza. Lakini tazama msimu ambao amekuwa nao Yanga, akihusika kwenye magoli 11 msimu huu, akifunga goli 7 na assist 4. Ni moja kati ya standout performer ambao Yanga wamekuwa nao msimu huu. So nilitegemea kwamba wangeweza kuendelea naye msimu ujao, lakini tunazungumza hii haifichiki, ni kwamba SAIDO Ntibazonkiza ni mtovu wa nidhamu kama ambavyo amezungumza Jobu kwamba nje ya uwanja kuna vitu ambavyo vinaendelea. Wakati Nabi anaingia pale Yanga kulikuwa kuna mgogoro ambao ulikuwa unaendelea SAIDO Ntibazonkiza na kocha, nadhani alikuwa ni Mwambusi kama unakumbuka.
Mwambusi.
Nabi akawa amekaa naye kikao chini, wakamaliza kila kitu. Baada hapo ndo tukaona anarejea uwanjani. So ni ngumu sana.
Na hata mwanzoni pia alikuwa na matatizo na Nabi.
Hey, alikuwa na matatizo na Nabi. So ni vitendo ambavyo vimekuwa vinajirudia, na hii nimependa kwamba Nabi ni mtu ambaye yuko hivi, yani amenyooka, anahitaji kulinda dressing room, kwa sababu ili ufanikiwe, timu ifanikiwe, hauhitaji kuwa na wachezaji wenye quality tu, unahitaji kuwa na vyumba vya kubadilishia nguo, tunaita locker room ambayo iko safi, yani kuna maelewano, huyu akiongea huyu anamsikiliza mwenzake, ndio mnaweza mkatengeneza kitu ambacho kiko sawa hata uwanjani. Sasa kama kwenye dressing room kuna mtu ambaye anatoroka mazoezi, anatukanana na watu, ugomvi wa hapa na pale, then anakuwa anaharibu ile shape ya team. Ndio maana unaweza kuona siku nyingine watu wanaingia uwanjani hawaperform, kumbe kule kwenye dressing room kuna matatizo ambayo watu hawaoni. So nadhani Nabi kumuondoa SAIDO Ntibazonkiza si kwa ajili kwa sababu ya uwezo uwanjani, no, ni mchezaji mzuri uwanjani, anakuofa assist, ni dead ball specialist, moja kati ya wapigaji ambao wa mipira iliyokufa ambao tumekuwa nao hapa Tanzania. Tunamtaja yeye, tunamtaja Ruhende, ni watu ambao wamekuwa wako outstanding katika kupiga mipira iliyokufa. So nadhani utovu wa nidhamu ndio unamuondoa Yanga na sio kiwango.
Unasemaje mwanamichezo wewe, maoni yako yako namna gani kuhusiana na ndoa Africans na SAIDO Ntibazonkiza kuvunjika rasmi hivi leo? Shia nasi kunako.